Jakababa one hour. Watu wameongea, na kama wewe ni mwanaume utumie msichana pesa akule, tena umtumie akule, nani mjinga?
Ni wewe.
Bado mnakuja hapo kubeba wasichana. Aliingia kwa M-Pesa yako akaweka pina.
Wewe
Msichana, mwanaume akikutumia pesa kula.
Kula mzuri.
Yeye pia atakukula.
Tukuje tuache kudanganyana hapa. Tuache kudanganyana hapa. Ati saa hii bwana, hakuna mwanaume yote ajai kuliwa pesa yake na msichana. Hakuna. Wote wamekuliwa. Kama Raila msichana alikuwa pesa yake sembuse wewe.
Hadi Ruto alishakuliwa.
So mimi naomba watu wa bunge la nchi Jakarta, kitu ya kwanza tuheshimu wasichana.
Mano.
Mwenye ana attend.
Bwana, tuheshimu wasichana.
Mwenye ana attend.
Ni kitu mbaya. Wasichana wanakufa ovyo ovyo na mtu amemea ndevu anakuja kusema ati wasichana uwawe. Kumbavu wewe. Utumie hata akili. Unaweza kuja nje mbele ya watu ati unasema ati msichana akikula pesa yake umuue. Unatumia akili gani? Unatumia akili gani?
Na anataka mheshimiwa.
So inafika wakati watu watumie akili.
Iko kwa manifesto.
Watu watumie akili. Sasa unataka kuniambia bibi yake akishika mimba upate umeoa msichana, umwambie ati umeoa msichana, mimi sitaki msichana. Hapo nimetoka Mr. Speaker. Nitakuja kwa Moses Masika Wetangula. Ya duniani ni hapa hapa tu. Na nilisema William Samoei ni mjanja. Anajua, na watu wa Western ni wajanja pia. Wakikuja kwa table wanakujaga wengi. David amekuja. Nani? Weta amekuja. Na Ruto ni mjanja. Anasema muwezi kuja kwa meza watu wangapi?
Wawili.
Lazima nimalize mmoja. Akapima akili ya Mudavadi, akapima akili ya Wetangula, akaona hizi akili mbili nikitoa ya Wetangula, hii ya mnono iwezi nifanye kitu. Iwezi. Nyinyi mnafikiri Ruto ni mjinga? Anajua vizuri Waluhya ni wengi. Wakikuja kwa table wanakujaga wangapi?
Wawili.
Sisi kama watu wa Luhya Nyanza tunapeleka Raila Odinga peke yake. Tosha. Lakini wao wakienda wanaambia watu wa Western wenye mko hapa. Bila nawaambia bila uoga. Mtakuwa nyuma ya huyo akili, huyo akili kubwa. Musalia Mudavadi, mupende msipende. Na Ruto ni mjanja, lazima amalize Wetangula. Naambia free. Ikifika kwa meza, nataka mgapi? Nataka
mmoja.
Lakini kwa ground nyinyi. So Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia.
Mbili.
Nataka kuongea kuhusu mambo ya Raphael Tuju, Mr. Speaker. Mimi bado hii kitu inaniuma.
Omera kama hutaki
Inaniuma. William Samoei Ruto, enda Luo Nyanza, uulize kwa nini Wajaluo wanaitwa serikali. Hiyo jina ilitoka wapi? Jina serikali. Usasikia Masai anaitwa serikali?
Hakuna.
Usasikia mtu wa Mount Kenya anaitwa serikali? Serikali moja, Jaluo peke yake.
Makofi, makofi ya serikali.
Na mimi naongea bila uoga.
Hakuna Mjaluo mwizi, hakuna.
Hakuna.
Hakuna Mjaluo mwizi.
Haibangi hata mtihani.
Ingekuwa Jaluo ni mwizi hapa Nairobi tungekuwa na samba kila mahali.
Hata hizi manyumba tungechukua
Kabila gani yako na samba Nairobi? Kabila gani?
watu waseme hata Jakana.
Mjaluo anapata samba za ngapi anakunywa pombe?
So nikimalizia,
Maliza.
watu walikuwa wangapi? Wawili. Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga. Na Kenyatta alikuwa smart kwa akili kushinda.
Tulia.
Kwa nini nasema hivi?
Ngoja upangwe.
Jaramogi alikuwa muoga, lakini Kenyatta akasema mimi si anaiba, anachukua.
Kena Kena amepangiwa.
Jaluo anaenda nichukue nisichukue, lakini yeye akikuja anachukua yote. So naambia William Samoei Ruto, cheza na kitu yoyote unaweza cheza na yeye, lakini usiguse Jaluo.
Eyawa. Eyawa.
Wachana Raphael Tuju, na hii ni onyo, hii ni onyo William Samoei Ruto, na sio tafadhali Tuju, Tuju sio Rigathi Gachagua.
Wachana na yeye. Mwambie.
Ukitaka uone uchi yetu,
Eyawa.
ukiona uone uchi yetu,
Kendo.
Burungo.
jaribu
Kama nataka kuona Burungo full.
kugusa samba Raphael Tuju, utaona kitu yetu.
Burungo full. Burungo full. Burungo full ya Jaluo. Burungo full.